Tuko kwenye warsha hii. Huu ni mradi wa kukuza ujuzi kwa ajili ya mabadiliko ya kiuchumi na utengamano katika Afrika Mashariki ukijumuisha nchi tatu: Tanzania, Kenya na Ethiopia. Mradi huu una vyuo mahiri. Kwa upande wetu Tanzania, tuna chuo cha ufundi cha Arusha ambacho wao wana mradi wao kule Kikuletwa ambao yuko wilaya ya Hai mkoa wa Kilimanjaro, ambako wataweza kuzalisha umeme kwa njia ya maji. Lakini kwa Dar es Salaam tuna chuo cha taifa cha usafirishaji ambao kitakuwa ni chuo mahiri kwa upande wa usafiri wa anga. Pale wanafundisha marubani, wanafundisha mainjinia wa ndege na mafundi, na lengo ni kuwa chuo mahiri katika usafiri wa anga. Na tuna vile vile chuo cha inaitwa Dar es Salaam Institute of Technology, taasisi ya teknolojia ya Dar es Salaam, ambako wao wamepewa umahiri katika sehemu mbili. Moja, teknolojia ya habari na mawasiliano kwa Dar es Salaam, kampasi ya Dar es Salaam, na kule Mwanza ni katika masuala mazima ya ngozi. Na utaona kwamba lengo la kusema hivyo mahiri ni hela nchi zetu zimekopa kwenye Benki ya Dunia kuendeleza study. Na lengo ni kuwezesha mafunzo yanayotolewa kwa vijana wetu walio katika vyuo hivi yaendane na hali halisi ilivyo katika soko la ajira. Kwa hakutakuwa na tofauti ya kile kinachofundishwa kwenye vyuo hivi na kile kilicho katika soko la ajira. Lakini vile vile inategemewa hawa vijana watakaohitimu wataweza kuwa wabunifu katika kukabiliana na changamoto mbalimbali ambazo ziko katika jamii, katika nchi zao. Na ni matumaini yetu vile vile, lengo ni kubadilishana uzoefu, vijana wa Kenya waje Tanzania katika vyuo vya mahiri, na vijana wa Tanzania waende Kenya, na vile vile waende Ethiopia, na wa Ethiopia waje huku. Tumepewa hapa takwimu zinatisha kwamba utafiti unaonyesha 80% ya vijana wanaohitimu katika vyuo vyetu hawawezi kukabiliana na changamoto za soko la ajira. Kwa mradi huu unakwenda kujibu.
Ni mradi wa kikanda ambao unafadhiliwa na Benki ya Dunia kwa nchi tatu, Ethiopia, Kenya na Tanzania, na tunaangalia zaidi kuboresha ubora wa elimu ya ufundi stadi kwa nchi hizi tatu. Na katika mradi huo kuna vituo mahiri 16 ambavyo vimechaguliwa, 7 viko Ethiopia, 5 viko Kenya na Tanzania viko 4. Ukiachia na kuratibu mradi, tunatakiwa kuisha mifumo ya elimu ya ufundi kwa hizi nchi tatu. Kwa mfano, mtu akisema mimi nina diploma ya electronics kwa mfano. Je, hii diploma ukienda nayo nchi nyingine, ukienda nayo Ethiopia, ukienda nayo Kenya, inatambulika? Kwa hiyo tunachokifanya sisi, tunaleta wadau wote, wataalamu wa elimu ya ufundi pamoja, wanakaa pamoja, wanaangalia mitaala ya elimu ya ufundi na kuangalia maeneo yale ambayo ni kipaumbele kwenye vituo mahiri hivi, na kuangalia ni namna gani ambapo walimu watakao wanafundisha kwenye vyuo hivi watakuwa wanafundisha mitaala ambayo imekubalika kwamba hii itazalisha mafundi kwa ngazi mbalimbali katika elimu ambayo itakuwa inakubalika katika nchi zote tatu.
Kwa msaada wa World Bank sasa tunaenda kujenga miundombinu mingine mipya ikiwemo mitambo mipya ya kuzalisha nguvu umeme kwa nguvu za maji na nguvu kwa umeme wa jua, upepo na kadhalika. Kimsingi ni kuifanya senta ambayo itakuwa inaongeza umahiri katika uendeshaji au uzalishaji wa nishati katika vyanzo vya nishati jadidifu. Nia hasa ya kuwa na mifumo hii ni kuwawezesha wanafunzi ambao watakuwa wanakuja kushiriki kupata zile tunasema skills halisi kuanzia kwenye uzalishaji wa umeme na kuoperate ile mitambo, ili watakapotoka kwenye ile center wawe na ule ujuzi kamili bila kuhitaji mafunzo mengine wakati wanapoenda kuajiriwa au wanapoenda kwenye.
Kuna lile bwawa la Mwalimu Nyerere ambalo litatoa megawati karibu 2000 na kitu, lakini nitasikia kuna mabwawa mengine kule Njombe ambayo yatatumika kuzalisha karibu megawati 300 na kwingine. Sasa ni nani ambao Watatusaidia kuzalisha huo umeme? Ni nani ambao watatusaidia ku maintain au kuservice zile mashine? Ni nani ambao? Kwa hiyo tunaangalia mbele sasa. Kwa maana hiyo Arusha Technical College au chuo cha ufundi Arusha tunataka kituzalishie mafundi hawa ambao huko tuendako ndio hao ambao tutakuwa tunawatumia.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike YouTube channel yetu ya DailyNews Digital. Mimi ni Hazla Omar kutoka Arusha.